Sema MAIMARTHA hapana jamani. Ha, huku sio kupigwa. Huku labda anatafuta kiki, ana jambo lake. Nasikia ghafla press conference. Kasema ngoja tumuone kesho anakuja na bandeji, anakuja nini? Eti jana mbandeji ulikuwa hivi. Leo hii kaja na kibandeji kidogo tu. Kai kai uso haujaguswa, hauna hajacha, yani haujavimba hata kidogo. Leo sasa nikasoma comment ambazo zilikuwa kwenye hiyo post ambayo amepost. Maana hata sisi tumeenda kwenye hiyo press conference yake. Jamani, watu wamemwambia jamani, kwani wewe kifua kilivyotuna ni kwamba umebeba mambo ya watu mengi. Ngoja niwaonyeshe. Ngoja niwaonyeshe video hiyo. Hey, nikamwambia kwani MAIMARTHA ana shida gani? Mbona kama katuna sana kifuani? Au ndo kajaza mambo ya watu? Wewe, watu wamwambia mbona kama umebeba mambo ya watu? Hii hapa iko kwake. MAIMARTHA sasa na wewe uko unasema wenzako na wewe upende kusemwa. Angalia. Angalia. Jamani, nikasema kwani ukahifadhi nini hapo kifuani MAIMARTHA? Kabeba mambo mengi ya watu, utasikia Zuchu ya Diamond yote yako hapa kifuani. Nakwambia ulinzi kama wote, anajua kabisa yeye ni mtu wa kufurunda mambo, ameweka mpaka mabodyguard. Mwangalieni hiyo. Kapendeza mashallah, lakini kifua hapana dada Mai jamani. Ah. Sawa amependeza ila kifuani jamani. Mbona unamtunisha hivi kifua kama anabeba chuma? Yaani kwa nini wamtunishe kifua hivi? Hapana bwana, mwanamke utatunaje kifua hivi? Nyie au mimi ndo naona vibaya? Mimi mbona naona kaka tuna sana. Eh? Afu bwana suti tuacheni sisi wembamba. Mkishakuwa wanene, suti haziwapendezi. Suti tuacheni sisi vimbaumbao. Au kavaa bulletproof. Amna, MAIMARTHA ana boost, amebusti. Au ndo kuboost? Yeye huko kabusti. Yaani yuko lele lele. Haya, story ya MAIMARTHA ndo imeisha. Shughuli ilikuwa kumbe sio kupigwa, ni alikuwa na press conference na ndo hiyo ameenda kuhojiwa. Sasa press conference mpaka sasa sijaelewa ni ya nini, lakini itakuwa.